Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad man dhallathu al-ghamama wal ankabutu anasaj wa badat al-hamama salatan daimatan baqiyatan ila yawmil qiyamah ala alihi wasahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan biha al-lutf wal aman li hifdhi biladina wal ahli wal awtan wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Tumetangulia hapa kwa ajili ya kuendesha vipindi hivi vya masomo, na makusudio ya somo letu itakuwa ni katika somo la tasawuf katika kitabu maarufu kinachoitwa Zimamu Salikina, na mwendelezo wa kitabu hichi insha Allah utakuwa kuanzia mwanzo wa kitabu mpaka Mwenyezi Mungu atakapotuwafikisha, kama ni hatima ya kitabu au pale ambapo tutakapowafikiwa na Mwenyezi Mungu kufika insha Allah. Na tumekusudia kuanza mwanzo wa kitabu chetu insha Allah. Kwa yote ambaye atakayeona mapungufu yangu, kuna sehemu nimekosea, basi hakuna budi kurekebishana, kwa sababu sikutangulia kama ni mwalimu, bali ni kama mwanafunzi, lakini tunajaribu kuelimishana katika yale machache ambayo Mwenyezi Mungu ametuwafikisha katika kuyafahamu. Kwa tukiteleza kwenye kosa lolote, ruhusa kufanyiwa tashihi katika kosa hilo insha Allah. Kama tulivyosema, kitabu tunakusudia kukisomesha kinaitwa Zimamu Salikina. Zimamu Salikina ni katika, kama tulivyosema, ni katika kitabu cha tasawuf kinachofundisha masomo ya akhlaq. Na tukisema tasawuf tunakusudia masomo ya akhlaq, wala hakuna chingine chochote ambacho kinachokusudiwa. Na moja katika watunzi wa vitabu au mwalimu wangu niliwahi kumsikia akisema kwamba man arada sana'ata alkitabi fala budda lahu min amrayn, mtu akitaka kuanza kutunga kitabu basi hakuna budi yeye kuyafahamu mambo mawili kwanza. Jambo la kwanza linaitwa sanaati, anaita matlubu ash-shar'i wa matlubu sinai. Matlubu shar'i kwa maana mambo ambayo yanahitajika kufanywa kisheria kabla hujaanza kutunga kitabu, kuna mambo lazima kisheria wewe uyafanye. Na matlubu mengine yanaitwa matlubu sanai, matlubu ya ile kazi unayofanya, maana yake utunzi wa kitabu, taalifi, ni lazima kuna mambo yatangulize. Kwa matlubu shar'i yako matano na matlubu sinai yanakuwa yapo manne. Kwa ujumla atakuwa mambo tisa unawajibika mtu kuyafanya. Matlubu shar'i anasema fahuwa basmala, ni lazima mtu anapoanza kutunga kitabu lazima aanze bismillah, jambo lazima kisheria. Wa hamdala, na kusema alhamdulillah, maana yake bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ni mambo ambayo yanahitajika kufanyika. Vile vile jambo jingine linalohitajika wa shahadatain, shahadatani, shahada mbili, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, uyafanye haya. Vile vile salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kumsalia mtume. Na jambo la mwisho wa qawlu amma ba'd, na kusema vile amma ba'd. Haya ni matlubu ash-shar'iyya yanahitajika kufanyika kwa yule ambaye amekusudia kutunga kitabu. Vile vile kuna matlubu as-sinai. Matlubu as-sinai kama tulivyosema ni matano. Jambo la kwanza akasema wa huwa tasmiyatul kitabi, ni kusema jina la kitabu, kwamba kitabu mimi ninachotunga kinaitwa kitabu fulani, kama hichi kitabu tunachoenda nacho kinaitwa Zimamu Salikin. Kwa ni katika matlubu sinai. Vile vile jambo jingine linahitajika wa tasmiyatu nafsihi, na kutaja mtu yule mtunzi jina lake, lazima alitaje kwamba mimi mtunzi wa kitabu hichi naitwa mtu fulani bin fulani. Ijapokuwa tunasikia baadhi ya vitabu vingine havija mtu katunga tu afu kaacha akakimbia zake hajaweka jina, lakini kwa mujibu wa akhlaki zake au na ikhlasi yake aliyokusudia katika kitabu, ndio maana inatokea kwamba hajaandika jina lake. Vile vile wa tasmiyatul ilmi alladhi huwa fihi, na jina la elimu ambayo anakusudia kuifundisha, kwamba mimi nakusudia kufundisha elimu fulani. Vile vile jambo jingine katika matlubu sinai wa baraatul istihlali. Baraatul istihlali kwa maana ubobezi wa kutokeza. Ubobezi wa kutokeza kwa maana kwenye mukaddima wangu tu nitakausema, basi ndani ya mukaddima kunatoa ishara ya kwamba mimi ninakusudia kuisema fani fulani au kusudia kuzungumza elimu fulani, kama mafuqaha mathalan katika elimu yao ya fiqhi, kwenye mukaddima unaweza ukasikia moja, nimeangalia nukuu yake akisema alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana wa 'allamahu al-bayan wa rafa'a al-qadra al-ilmi wa 'azzamahu, alafu akasema waffaqa liltafaqquhi fi ad-dini man ikhtarahu wa fahamahu.
Ishara kwamba anazungumza elimu ya fiqh. Hiyo ni baraatul istihlali. Labda mathala an-nuha, wanachuoni wanahu nao tutasikia alhamdulillah rafa'a darajati, rafa'a darajati, katumia neno rafa'a kwa maana anakusudia marfu'ati. Rafa'a darajati allati liman inkhafadha, rafa'a darajati liman inkhafadha lijalalihi. Tayari ashaonyesha kuna marfuu, kuna makhfudh kwa maana majrur unapatikana katika mukaddima tu anatoa ishara hiyo. Wafatihi albarakati liman intasaba lishukrihi ifdalihi, tayari intasaba kwa maana kuna vitu vingine itakuwa ni mansubati, labda anakusudia kama hivyo, inapatikana vile vile. Labda na elimu ya tasawuf mathalan katika baraatul istihlali za muqaddima utasikia ngine anasema alhamdulillah alladhi afadha ala qulubi awliyaihi wa bila alhikami wa 'allamahum uluman khassahum biha bari an-nasami. Tayari panatoa ishara ya kwamba anakusudia kuzungumza elimu ya tasawuf. Kwa katika mukaddima tu kutatokea ishara ya kuonesha kwamba mtu anakusudia hapa kuizungumza fani fulani. Kwa kila elimu au kila katika mukaddima panahitajika katika matlubu as-sinai kupatikana baraatul istihlali katika mukaddima yao. Hilo ni jambo la mwanzo na utangulizi wa mwanzo, mtu afahamu kama anapotaka kutunga kitabu kuna mambo tisa anahitajika ayafanye, matlubu shar'i na matlubu sinai kama tulivyoyasema. Vile vile wanachuoni wanatufundisha kwamba kila anayehitaji kuingia katika fani fulani, ukihitaji kuingia katika fani fulani, basi hakuna budi kupatikana mambo 10. Mshairi mmoja akasema, maarufu ushairi huu, inna mabadia kulli fannin ashara, kwamba kila fani yoyote unataka kuisoma, hata kama si elimu za kidini, elimu za kidunia tu, basi panahitajika mambo 10 uyajue, kwa sababu ni masala ya kielimu. Mambo 10 yanahitajika uyajue, ambayo ndo kama alivyosema mshairi, inna mabadi kulli fannin ashara, kila fani inahitajika vyanzo 10 mtu avijue, mianzo 10. Alhaddu walmawdu'u thumma thamara, vitu vitatu kataja katika ubeti wa pili. Alhaddu kwa maana taarifu, atoe taarifu ya somo ambalo anakusudia, kama elimu ya fiqh basi atoe taarifu ya elimu ya fiqh. Alafu almawdhu'u, mawdhu'u ya elimu unayokusudia ni mawdhu'u gani? Alafu athamara, matunda yanayopatikana katika fani hiyo ni matunda gani yanayopatikana? Kwa inna mabadi kulli fannin ashara, alhaddu walmawdu'u thumma thamara. Alafu wafadluhu wa nisbatun walwadhi', wafadluhu fadhila zinazopatikana katika elimu hiyo, wa nisbatun na mnasaba ukoje na elimu nyingine, walwadhi' mwekaji wa mwanzo alioweka elimu hiyo ni nani, lazima useme. Vile vile walismu alistimdad hukmu shari', alismu jina la fani hiyo kama vile tulivyosema katika matlubu sinai. Kwa walismu walitaje, walistimdadu tegemezi, elimu hiyo inategemea kutoka kwenye vyanzo gani. Wa hukmu shari', vile vile hukumu ya kisheria inasemaje fani hiyo kuisoma, sheria inasemaje, ni halali, haramu, makuruhu au hivyo, anakusudia lazima useme. Vile vile masailun, kwa wafadluhu wa nisbatun walwadhi' walismu alistimdad hukmu shari' masailun, alafu masala ya fani hiyo kuna masala gani yanapatikana. Walba'dhu bilba'dh iktafa, lakini baadhi ya wanachuoni wengine katika vitabu vyao wametosheka na baadhi ya mambo mawili matatu au manne, hawakuyataja yote 10. Waman dara jamia, waman dara aljamia, lakini ambaye atakayefahamu yote hadha sharafa, huyo atakuwa ameukumba au ameudhibiti au ameuzungukia utukufu wote. Kwa masala muhimu kabla fani yoyote ukitaka kuingia uyajue mambo 10. Kwa hiyo tunarudia beti hii, inna mabadi kulli fanni ashara, alhadd walmawdu'u thumma thamara wa fadluhu wa nisbatun walwadhi' walismu alistimdad hukmu shari' masail walba'd bilba'd iktafa waman dara jamia hadha sharafa